Habari za saizi, kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu kusoma kwa burudani. Tunavyozungumzia kuhusu kusoma kwa burudani ni kusoma kwa kuzingatia alama zote za uandishi. Vile vile kusoma kwa kujifunza tamaduni ama utamaduni wa watu tofauti tofauti, hivyo itaweza kupelekea wewe kukuza lugha ama kukuza matumizi ya lugha. Vile vile anatuambia kwamba utajifunza kusoma hadithi kwa burudani kwa kuzingatia alama zote za uandishi kama nilivyoweza kuelezea awali. Vile vile utafanya mazoezi mbalimbali ya lugha. Pia umahiri huu utakusaidia kujenga utamaduni wa kujisomea kazi mbalimbali kawaida na za fasihi ambazo zitakuwa na uwezo wako katika matumizi ya lugha, kwamba unapokuwa unasoma kwa burudani itakusaidia wewe mwenyewe kusoma kwa kuzingatia alama zote za uandishi. Vile vile utajijengea utamaduni wa kuwa unasoma habari ama hadithi mbalimbali mara kwa mara. Vile vile unaweza kujifikiria ama kujiuliza we mwenyewe, je, ni vitu gani ambavyo vinaweza kukuburudisha ama ni vitu gani ambavyo vinakuburudisha na ni kwa nini vinakuburudisha? Tutaweza kusoma ufahamu kwa ufupi ama hadithi yetu kwa ufupi kuhusu kusoma kwa burudani. Kisa chetu cha leo tutasoma kuhusu kisa cha mamba pamoja na mbuni. Wanasema kwamba hapo zamani za kale mamba na mbuni walikuwa marafiki. Walikuwa wakishirikiana katika mambo mengi, pia walikuwa wakitembeleana. Mamba alikuwa akimchukua mbuni hadi nyumbani kwake kwenye miamba kando kando ya mto. Alikuwa anamwandalia samaki wazuri kwa ajili ya chakula. Mbuni naye alikuwa akimkaribisha mamba nyumbani kwake kwenye chaka kubwa mbali kidogo na mto. Alikuwa anamtayarishia wadudu na wanyama wadogo wadogo kama panya na mijusi. Mamba alikuwa anafurahia sana mlo huo. Mbuni alikuwa akipenda kwenda kunywa maji pembeni mwa mto. Mamba naye alikuwa akiwinda wanyama wadogo wadogo kando kando ya mto. Alikuwa haendi mbali kwani alikuwa anaogopa sana binadamu. Binadamu walikuwa wanawinda mamba ili wachukue ngozi yake. Ngozi ya mamba ni mali, hutumika kutengeneza viatu, mikoba, mikanda na kadhalika. Pia hutumika kutengeneza mapambo. Tena binadamu anapenda sana mafuta ya mamba kwani ni dawa. Mbuni na mamba walikubaliana kusaidiana katika ulinzi. Mbuni akienda kunywa maji, mamba amchunge ili asije akapatwa na matatizo huko mtoni. Mamba alikuwa akizunguka huku na kule ili aweze kumwokoa rafiki yake endapo atapatwa na shida. Mbuni naye alikuwa anachunga adui, yani binadamu, ili wasije wakamzuru mamba. Wasije wakamzuru mamba mawindoni. Mbuni akiona binadamu alikuwa anampasha mamba habari mara moja ili arudi zake mtoni. Kwa hiyo rafiki wao uliendelea kwa muda mrefu. Siku moja mamba alienda kumtembelea mbuni, wakati wote walikuwa wanaongea. Mbuni alikuwa amekaa tu, kumbe alikuwa anatamia mayai yake. Mamba alimshangaa mbuni kwa kuwa alikuwa hajui kama mayai hulaliwa. Yeye anapotaga ya kwake huyafikia kwenye udongo na kupaa pembeni kuyalinda hadi watoto watakapoanguliwa. Mamba akamuuliza mbuni. Mamba alimshangaa mbuni kwa kuwa alikuwa hajui kama mayai yake hulaliwa. Yeye anapotaga ya kwake huyafukia udongo na kuyaweka pembeni kuyalinda hadi watoto watakapoanguliwa. Mamba akamuuliza mbuni, unalalia mayai yako kwa muda gani? Mbuni akajibu, ninalalia kwa muda wa siku 42. Joto la mwili wangu hufanya vifaranga kikomae haraka ndani ya yai na baadaye huanguliwa. Mbuni naye akauliza, je, wewe ukitaga mayai na kuyafukia unayangoja kwa muda gani hadi yatoe watoto? Mamba akajibu, nikisha yafukia nayangoja kwa muda wa miezi 3. Wakati wote huo ninakaa pale pale karibu ili kulinda maadui wasipite.
Na kuyaharibu. Siku moja mbuni alikuwa akipita kando ya mto. Alitaka kunywa maji na kumsabahi rafiki yake. Mamba akajitokeza ukingoni mwa mto akaanza kuongea. Walipokuwa akizungumza, mbuni aligundua kuwa sauti ya mamba haikuwa ya kawaida. Ilikuwa inakwaruza kidogo. Akamuuliza, rafiki yangu, mbona leo sauti yako imebadilika? Mamba akajibu, ndiyo, koo langu linawasha. Ninatamani kulikuna, lakini kila nikiingiza kidole hakifiki huko. Labda pana vijipele vidogo. Mbuni akasema, pole sana, chuma majani ya ule mti uyatumie, ni dawa nzuri sana. Mamba alifikiri kidogo kisha akasema, rafiki yangu, naomba unisaidie kwa njia nyingine. Wewe una mdomo mrefu, unaweza kunisaidia kukuna koo langu. Mbuni alifikiri kisha akasema, naogopa hayo meno yako ni makali sana, yanaweza kuniumiza. Mamba akajibu, roho, siwezi kuumiza rafiki yangu. Naomba unisaidie kidogo tu ili nipate ahueni. Mbuni alikubali. Mamba alifungua mdomo wake kwa nguvu. Mbuni aliingiza kichwa chake taratibu ndani ya kinywa cha mamba. Alianza kudonoa donoa kooni mwa mamba. Mwanzoni mamba alifurahia, lakini baadaye alianza kupata maumivu kwa sababu alikuwa amefungua kinywa chake hakuweza kuzungumza. Mbuni aliendelea kudonoa. Ghafla mamba akafumba mdomo wake kwa nguvu. Mbuni alianza kuhangaika akijivuta kichwa chake, lakini mamba alikuwa amembana kwa meno yake. Mbuni aliendelea kujivuta na kutaka kujinasua hadi jasho likamtoka. Alipigapiga mabawa yake na kulia kwa uchungu, kwani alizani kuwa angekufa. Alimkwaruza mamba kwa makucha yake, lakini haikufaa kitu. Mbuni aliendelea kuvuta kichwa chake, mwisho mamba akafungua kinywa chake, mbuni akatoka. Mbuni alipotoka akaanguka chini puu, huku akiema kwa nguvu. Hakuelewa kwa nini rafiki yake alimtesa kiasi kile. Alishangaa kuona amekuwa mrefu, akisimama anaona mbali kuliko alivyokuwa mwanzo. Mara akagundua kuwa shingo yake imekuwa ndefu kwa sababu ya kujivuta. Mbuni alikasirika sana, alimwagia mamba mchanga machoni, akamwambia, sitaki urafiki na muuaji, kumbe wewe si rafiki wa kweli. Ninaenda zangu tena, nikikuta mayai yako mahali nitayafukua na kuyavunja. Akaondoka mbio. Mamba alirudi zake mtoni. Tangu siku hiyo urafiki wao ukaisha. Hicho ni kipande cha ufahamu ama ni hadithi kwa ufupi ambayo tumeweza kuisoma, inaweza kuelezea kuhusu kisa kati ya mamba pamoja na mbuni, jinsi ambavyo waliweza kuwa marafiki na baadaye wakatofautiana. Tumeweza kupata pia kuhusu kisa cha mbuni kuwa na shingo ndefu na matukio mengine. Hicho ni kipande cha hadithi ambacho kinaweza kutuburudisha kwamba tumesoma matukio mbalimbali na kuweza kufurahia. Tunaweza kukamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi kuhusu habari tulioweza kuisoma. Swali la kwanza anasema mamba alikuwa rafiki na nani? Katika swali hili tunatakiwa kutaja rafiki yake na mamba. Swali la pili nasema mamba alikuwa akiwinda nini kando kando ya mito? Vile vile tunaweza kutaja vitu mbalimbali ambavyo mamba alikuwa akiviwinda kando kando ya mto. Hivyo katika swali hili tunatakiwa kutaja vitu ambavyo mamba alikuwa akiviwinda kando kando ya mto. Pia nasema mamba alikuwa akimchukua bundi hadi nyumbani kwake ili kumwandalia nini? Kwamba mamba alipokuwa akimchukua mbuni hadi nyumbani kwake alikwenda kwa lengo la kumwandalia nini? Tumeweza kusoma katika hadithi yetu, tutatakiwa kutaja. Vile vile swali lingine anasema ngozi ya mamba hutumika kutengenezea vitu gani? Tumeweza kuorodhesha katika habari yetu kuhusu vitu mbalimbali vinavyotengenezwa na ngozi ya mamba. Hivyo katika swali hili tutatakiwa kutaja vitu mbalimbali ambavyo vinatengenezwa kwa ngozi ya mamba. Vile vile nasema kwamba nani alikuwa hajui kuwa mayai hulaliwa? Tumeweza kusoma katika hadithi kuhusu mbuni alivyoweza kujieleza kwamba mayai yake hulaliwa. Je, ni nani ambaye alikuwa hafahamu kama mayai hulaliwa? Utatakiwa Utatakiwa kujaza. Vile vile nasema mbuni alipoachiwa na mamba alianguka wapi? Tumeweza kusoma mahali ambapo mbuni aliweza kuanguka baada ya kuachiwa na mamba. Hivyo katika swali hili utatakiwa kueleza ni kwa nini ama ni mahali gani ambapo mbuni aliweza kuangukia. Swali lingine wanasema ni kwa nini binadamu walikuwa wakimwinda mamba? Tumeweza kusoma sababu mbalimbali ambazo binadamu walikuwa zinawapelekea kuweza kuwinda mamba. Hivyo unatakiwa kutaja sababu ambazo zinaeleza ni kwa nini binadamu walikuwa wakiwinda mamba. Na swali la mwisho nasema nani alilia kwa uchungu akizani kuwa angekufa? Tumeweza kusoma mhusika ambaye aliweza kulia kwa uchungu katika hadithi yetu pale ambapo alihisi ameumizwa. Je, utatakiwa kutaja katika swali hili ni nani ambaye aliweza kulia kwa uchungu akizani kuwa angeweza kufa? Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Tumeweza kujifunza kuhusu kusoma kwa burudani na jinsi ambavyo hadithi mbalimbali huweza kutufurahisha. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.